Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawasalimu katika jina la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asifiwe. Tumeamua kumtukuza Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu kabisa, na yeye ameamua kujitukuza kwa viwango vya juu. Basi tunamshukuru Mungu sana kwamba tunayo nafasi nzuri. Nikushukuru wewe ambao umekuja kwenye ibada, nikushukuru na wewe ambao unatufuatilia kwenye mtandao kwamba umeutoa muda wako uabudu pamoja na sisi Mbagala. Mungu akubariki sana. Sasa tunamshukuru Mungu, tumekuwa na semina ya wiki ya Pentekoste tangu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi jana. Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyotuhudumia. Nichukue nafasi kumshukuru sana mchungaji wetu Erasto Vedasto kwa kujitoa kwake kuja kuwa pamoja nasi hapa, na tumebarikiwa sana. Tunaomba ukirudi nyumbani ukatupelekee shukurani zetu kwa yule dada Esther, yule dada yule ambaye ni mke wako. Kwa kweli tunashukuru, maana angeweza kusema usiondoke, mimi niko chuoni, we unaondoka unaachia nani watoto? Lakini akasema mimi niko chuoni baba, wewe nenda. Kwa kweli huyu ni mama wa namna yake, ni mama wa namna yake. Sasa wakati huu ni heshima yangu kwenda kumleta kwenu tena mwalimu wetu, mchungaji wetu, mgeni wetu, Erasto mwana wa Vedasto. Hebu piga makofi mengi ikikupendeza, simama piga makofi mengi, simama piga makofi mengi kwa kumtukuza Mungu. Makofi hayo hatumpigii Erasto, tunataka tumshangilie Mungu kwamba asante kwa kutuletea mwalimu. Amen. Karibu sana.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Naomba turudie hapa katikati, kuna shimo, kuna watu wengi wamekaa na pale. Ngoja turudie kwa ajili yao. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana tutatenda makuu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asante sana, naomba ukae. Sasa nataka nihitimishe, niseme Roho Mtakatifu, maisha ya muamini baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Hicho ndicho nitachotaka kusema sasa. Maisha ya muamini baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Yako mengi sana, lakini kwa sababu ya muda wetu mimi nataka niseme kidogo, alafu niombee watu Roho Mtakatifu hapa wajazwe. Na leo tunajazwa. Mwambie mwenzako leo ujazwe. Maisha ya muamini baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, nianzie hapa kwenye mstari wa 42. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakawa wakidumu Katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Hebu sema fundisho la mitume. Na katika ushirika, wakawa wanadumu katika ushirika na katika kumega mkate. Baba hapa amesema Roho Mtakatifu asiishie sasa. Tunaahirisha semina na kongamano la Roho Mtakatifu, lakini maisha ya muamini lazima yaendelee kushuhudia kwamba ndani yake kuna Roho Mtakatifu. Mafundisho ya mitume, anaposema mafundisho ya mitume, sio wale mnaowafahamu. Anaongea hawa ambao walichaguliwa na Yesu wakakaa katika kumtangaza Yesu, na kwa kweli walikuwa na kitu ambacho ni original, kwa sababu walikitoa kwa Yesu na Yesu akawatuma. Sasa wakapata na wengine wakiwa pale, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu akaingia ndani yao, walipaswa kuendelea kudumu katika mafundisho. Baba, ni kilio kikubwa. Watu leo hawana mafundisho. Nasikiliza niwaambie, mpaka wa TAG hawana mafundisho. Ninathibitisha watu leo wanaigiza. Sikiliza, sisi tutadumu katika fundisho la mitume, lakini wako na wengine wanaigiza. Tatoa ushuhuda huu utanielewa. Unajua, nimesema ukitaka kuangalia ushuhuda wangu vizuri, kuna TV ambayo imekuwa ikituhudumia inaitwa NY TV. Nenda pale, andika Mchungaji Erasto, utakuta shuhuda nyingi, au Esther Erasto, uzione hizo shuhuda. Sina muda wa kuzitoa. Sisi tukiwa ndani ya kanisa hili la TAG tuna miujiza inatembea. Ninapoongea kwa habari ya mimi kuwa na watoto wanne, ya mimi kumtumikia Mungu, tusingekuwepo, lakini kwa sababu ya kanisa hili na kwamba kuna watumishi wa Mungu waliojazwa na Mtakatifu, ukiyashika hayo mafundisho, nataka nikwambie unatoboa, lazima utoke. Jamani, Bwana apewe sifa. Njoo kanisani siku ya mafundisho. Unashangaa watu wanajaa Jumapili kwenye mikesha wapo. Mimi sikiza nikwambie, haunidanganyi chochote. Ndio, sikia, utakuwa na kazi. Kazi ni muhimu kufanya, kwa sababu matokeo pia ya Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu lazima akupe ubunifu wa kufanya kazi na kufanikiwa. Kazi tufanye, lakini pia lazima uelewe, ili udumu na Mungu katika maisha yako lazima ujifunze mafundisho. Unanielewa? Unanielewa? Ujifunze. Mke wangu Mungu alimponya ukimwi TAG. Waliokuwepo hapa nimewashuhudia. Kwa namkuta dada anaenda kwa mchungaji anampa fundisho, alafu ile fundisho anakuja kuomba. Leo tukikutana na watu wanataka waone mafanikio tu, wanasikia Mungu aliyoyatenda, wanafikiria anadondoka. Sikiliza nikwambie, lazima mtafute Mungu kwa bidii, na bidii yenyewe kuanza kwenye mafundisho. Nyie nendeni tu wakwambie pokea, hata unachokipokea ukijui. Unajua sasa Tanzania hii, namshukuru Mungu kuniita nikiwa kijana mdogo. Nimefanya utafiti, mimi sio wa kuambiwa. Wengine wanaoitwa mitume na manabii, nimeingia huko na hawajui kama mimi ni mchungaji, Na wakati mwingine Mungu amenijulisha vitu vingi, ninyi hamjui, mnajua nje lakini ndani hamjui. Hautanielewa. Mama mmoja kanisani kwetu aliposikia mke wangu ameponywa ukimwi, na tukawa tumeshaondoka kanisani, tuko kwenye eneo la huduma. Huyo mama ni tajiri. Huyo mama ana tours yake, yuko kanisani. Baba mchungaji, unafikiri watu wamekuwa? Unajua mimi nilipookoka nilikuwa nikifundisha, I say, nasikia Roho Mtakatifu anavyonitembelea, nafikiri na watu wanapokea hivyo hivyo ninachokisikia. Ilinitesa. Kumbe Bwana, ubongo wa mwanadamu lazima uingizwe leo. Ndio maana hatuachi kuja kanisani hapa. Lazima uje kesho, lazima uje kwenye mafundisho, lazima uje kwenye mikesha, lazima uje kwenye vyama, lazima uje kwenye idara. Na kwa namna unavyoendelea unakuwa kiroho. Utafiti upo wazi, tuufanye wote. Angalia watu ambao kila wakati wanahudhuria mafundisho ya wanawake, ya wanaume, wako kwenye idara. Niambie viongozi hao, angalia ukuaji wao. Ukuaji sio kwamba namna ulivyo, kwamba umefanikiwa mafanikio ya nje. Jamani sikiliza, mafanikio yanaweza kuwepo ya nje, lakini ya kiroho hayapo. Na ukiyakosa mafanikio ya kiroho, ya mwilini hayana maana. Mwambie mwenzako, pokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Jamani, haleluya. Hii si siku ya mwisho, nikiondoka mtanipata wapi? Nimeshamaliza. Ninaondoka. Ninakuachia ukweli, mafundisho. Mwambie mwenzako mafundisho. Na wengine wanajidanganya, sasa wanaingia kwenye mitandao kuchota chota kila mafundisho. Hapana, mafundisho ya mitume, wajue waliokuzaa, na ukipokea cha kwao na kitakutoa. Mimi sasa nimetokea humo humo. Mama huyu akanipigia simu, mchungaji uko wapi? Nikamwambia niko Saliva. Akasema jamani, naomba nije hapo mchungaji, nipe nafasi, nataka niwapeleke mahali. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja hivi amevamiwa, lakini ninajua tu ni kwa sababu ana watu wa kumuombea. Mchungaji, ukifika Mungu atakusaidia. Ni nani huyo? Akiniambia ni mtume fulani. Nikasema haleluya, naenda kwa mtume akutane na mchungaji mwenye mafundisho ya kitume. Haleluya. Nikaondoka na mke wangu, akaja akatuchukua na gari. Hao yule mama bwana, wanasema akiomba lazima watu watapike nyoka. Wanasema yani kuna udhihirisho wa ajabu pale. Nikasema afadhali, maana nilikuwa namsikia, sasa napelekwa mwenyewe. Tukaenda tukafika, tukamkuta nabii yuko kitandani anaumwa, akitaka kupelekwa hospitali hataki. Nikaingizwa chumbani na mke wangu, nikawakuta watu nje, sio wapi, yani watu wanahangaika, nabii wetu jamani, nabii wetu. Mimi Bwana afadhali nimchague Roho Mtakatifu. Wote mkinikataa, yeye ataniacha maisha yangu yote, hatakuwa pamoja na mimi. Wote mkinitupa, yeye atanitupa. Wakati wowote hatakuwa pamoja na mimi. Nitaishi naye, nitakula naye, nitatembea naye, hatanilinda hata mkiniacha. Kuna watu wanaogopa kuachwa, wamejenga imani zao kwa watu. Sikiliza niwaambie, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndo kila kitu katika maisha yetu. Watu wamejenga imani kwa manabii.
Nikafika nikaona sasa hapa naombaje, maana kuna watu humo ndani. Nikasikia hekima, nikamwambia wale watu, yani kama mimi mnyenyekevu vile, nikasema jamani, sisi ni watumishi pamoja na nabii wenu, tunataka kuomba naye. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba kama mnaweza mkatoka nje kidogo ili tuongee na mtumishi. Wakasema hamna shida kabisa. Wakaanza kutoka, hata yule aliyetupeleka akatoka. Nikabaki mimi na mke wangu pale kwa nabii. Vipi umeanzaje kuumwa? Akaeleza. Akasema jamani, nawashukuru kwa kuja. Nasema tunataka tukuombee. Aisa alisema kitu ambacho ninyi hamtakisikia. Na mimi nikwambie, ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu pia na mimi. Akaniambia akasema, mchungaji, mimi siwezi kupona. Nikamwambia unasemaje? Siwezi kupona. Kwa nini hautapona? Akasema nimefanya jambo ninalolijua mimi mwenyewe. Nikamhoji pale, akaongea mambo ya ajabu. Lakini pamoja na kuzini, umezini na nani? Nimezini na yule aliyetusimamia ndoa yetu. Kwa hiyo sasa mume wako yuko wapi? Anasema mume wangu amekimbia, ameniacha. Nikiangalia pale ndani mpaka zawadi za harusi bado hazijafunguliwa. Nikasema hapa kumekucha. Nikamwambia hebu niambie, kwa nini unasema huwezi kusamehewa? Sikia, Biblia inasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu hatazisafisha. Akasema mchungaji, siwezi kusamehewa. Nikamwambia sasa, kwa hekima, ninaomba unipe namba za huyo uliozini naye. Na niwashangaa wapendwa, mimi kitu ambacho nimekuwa nikikipata ni cha ajabu. Kila ninapofika kwa hawa watu huwa wanafungua midomo yao, wanaongea, yani hawazuii. Unajua, akanipa namba, nikazichukua zile namba, tukaondoka bila kumwombea. Tumepelekwa tumwombee mtu, mtu amekataa maombi, anasema hawezi kusamehewa. Kumbe kuna siri huko, na nyie hao ndio wanaenda wanawekea mikono. Sikiliza nikwambie, usiwekewe mkono na mtu usiyemuelewa. Ngoja nimalizie ushuhuda, utanielewa tu. Tukaenda nyumbani, kesho yake nikapiga kwa ile namba, kampigia huyo mtu, halo, akaitika. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, niko Usaliva. Kwa kuwa wamezoea unabii, akafikiri amepata nabii, amejua maisha yake. Uko wapi? Yaani bwana huyu ananiambia yuko mlimani anaomba. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nilitamani tuonane. Akasema kama ni hivyo ninaacha yote nakuja. Yaani mtu anakuja aelewe anaitwa na nani. Yule bwana akaja na kuambia, kapita dukani kabeba mara mchele mara nini, anajua ameitwa na nabii. Alipofika nikakuta yule bwana tunafahamiana. Sasa ajui kama anakuja kwangu. Mchungaji, umenijuaje? Nikamwambia wewe kaa utulie. Alipokaa tukaongea. Huyo ndiye anabebaga vitu vya nabii. Nabii mahali popote anapokwenda, yeye ndiye anakuwa naye na anabeba makabrasha yake. Akakaa hapo, nikamwambia sasa nilikuwa namuombea nabii fulani, unamjua? Akasema namjua. Sasa amekuhusisha na wewe, nimekuita hapa tuweke mambo vizuri ili tuweze kumhudumia apone. Akasema sasa nifanyeje mchungaji? Nikamwambia kuna jambo lolote ulilofanya naye? Akaniambia, nakwambia watu wanaoamini manabii baba kuliko kawaida. Yaani pamoja na uchafu wote huo, huyu bwana anasema hivi, mchungaji, nabii alishaniapisha, siwezi kuongea chochote bila neno la nabii. Nikamwambia amekuapisha. Nikampigia nabii simu yake, na alikuwa ameshapelekwa hospitali sasa. Akapokea simu akamwambia mchungaji huyo mwambie yote. Ndugu zangu, sasa ushuhuda mrefu.
Unajua kilichotokea? Yule bwana akapumua, akaanza kunihadisia namna alivyokuwa nazini na nabii. Lakini anasema baada ya mume wake kuondoka, aliniita nimtie moyo, na baada ya hapo tukaendelea na tumekuwa tukiendelea naye. Sasa ameenda kupima, amekuta na ukimwi. Unajua sasa nabii ana ukimwi, halafu yeye mwenyewe pamoja na kuwa mlimani ana ukimwi, halafu hawajui sasa wameambukiza wangapi, na maana na mke wake na huyo bwana ukimwi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Nikamwambia sikiliza, unapaswa utubu. Akasema mchungaji amenitesa sana. Baada ya muda mfupi, kwa kifupi, nabii akafa kule kule hospitali kama alivyosema siwezi kupona, akafa. Sasa familia imeshanifahamu. Nikaondoka nikaenda kwenye msiba kumfariji baba yake. Nikakuta nakwambia watumishi pale wa nabii, kila anayesimama kwenye mic, jamani sikiliza, inabidi tumwenzi nabii aliyokuwa anayafanya. Wewe unayajua aliyokuwa anayafanya? Mchungaji Erasto niko pembeni tunaangalia na cheki. Unamwenzi kwa lipi? Yaani nahurumia watu. Unajua mimi nahurumia watu, baba askofu. Eti tumwenzi. Nikanyamaza, nikatuliza simba zangu, tukaenda kuzika. Kumbe siku hiyo mume wake aliyekimbia amekuja kwenye msiba. Alipokuja msibani pale, yeye wanafikiri ndugu. Mume alipokimbia akaondoka, alimsababishia stress na ameuliwa na stress. Haise wakambebea magongo mume wake, wakamkimbiza hapo hapo kaburini, wanataka kumpiga eti amemuua nabii. Hivi nyie watu nyie, ndugu zangu, mimi nasikia huruma sana juu ya watu ambao hawaelewi chochote, hawataki kukaa kwenye mafundisho. Roho Mtakatifu akikujaza, neno la Mungu ndo linakuwa chakula cha kwanza. Siku hizi watu wanaishi, yani baba askofu uko hapa, unakuta vichwa vya watu kadhaa, yani wewe ni mchungaji wa kuwazika wewe. Wako hapa wajulikane ni washirika ili wazike, kwa sababu manabii hawaziki. Kwa hiyo sasa kinachotokea, yani mtu ana watumishi wake kama watano, ibadani atakuja umuone, lakini baadaye anahudumiwa na watumishi na uelewi madhabahu gani unayoikanyaga. Nipo hapa kuonya pia mbele ya Roho Mtakatifu, achana na madhabahu za kigeni usizozijua wewe. Hauelewi. Wakamfukuza yule bwana. Mimi naona huruma, maana ninajua yote. Bwana akaondoka pale. Bahati nzuri akawaacha wajamuumiza. Nilipotoka nikamuita jamaa aliyekuwa nazini na nabii, nikamwambia una namba ya huyu mume wake? Akasema ninayo, naomba unipe. Nikampigia yule bwana na nikaondoka na huyu bwana ambaye alinipa namba. Nikasema tumtafute huyu bwana, ninataka niongee naye. Tukaenda tukakutana naye. Ndo nilijua mambo ya manabii, maana huyu ni mume wake. Kabla hajaongea chochote, nikasema kwa nini ulimkimbia mke wako? Yule bwana akasema, baba mchungaji, ninakwambia kitu cha ajabu. Akaanza kufungua vishikizo vya shati, na alikaa naye mwezi huu mmoja. Akafungua vishikizo vya shati, akatoa shati. Yule bwana akajaa makovu mgongoni. Nikamuuliza hivi vyeusi ni nini? Anasema ni meno ya nabii alikuwa ananing'ata nyumbani. Unajua chekeni, lakini kanisa hili na siku hizi za mwisho watu ni waasi, hawataki kusikia wala kuelewa. Na mimi haya nayasema sio mmoja. Nikasema ilikuwa inakuwaje? Anasema ikifika saa 4 anavamiwa na kitu fulani hivi, anakuwa sio yeye. Haya unayoyaona ni meno. Kwa hiyo nilikuwa narudishiwa meno Katikati ya meno, nikavumilia mwezi mmoja nikakimbia. Lakini kwenye huduma watu wanatapika nyoka. Leo nataka niwaambie, zipo madhabahu za kishetani pia zinafanya kazi, na zingine zimekukamata. Kuna wengine walipoanza kwenda kwa nabii, ndoa hazielewani, watu hawaelewani, mmemwacha Roho Mtakatifu, mnafuata manabii. Na hii ndiyo injili ya Dar es Salaam.